Ni mwendelezo wa vikao vya Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar, ambapo wajumbe wa baraza hilo wamechangia na kupitisha mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria ya usafiri barabarani na kuiomba serikali kuangalia kwa umakini suala la uimarishaji miundombinu ya barabara ili kupunguza ajali.
Tuimarishe vitendea kazi na vifaa vya kisasa kama vile CCTV kamera ambazo zitaweza kurekodi matokeo yote ya ajali na baadaye tuweze kumkamata muhusika kirahisi kulikoni hili. Hili litakuwa ni jepesi lenye ufanisi zaidi.
Bado tunaendelea kujenga barabara, lakini umo umo highway ya kaskazini tizame, tayari alhamdulillah ishaanza kutumika, lakini hakuna sehemu ya ambao unasema huku wa pikipiki wapite au wa miguu, sote tumo umo umo. Sasa wewe chukulia mahino mawili ya tani 10 au tani 15 limejaa mchanga na pishana, mwenye pikipiki au baskeli asukumwa tu.
Akiwasilisha mswada huo katika Baraza la Wawakilishi, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema marekebisho ya sheria hiyo yamelenga kuondoa changamoto zote ambazo zimo katika sheria hiyo.
Kwanza, kuanzishwa kwa Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar. Pili, uteuzi, sifa na kazi za mkurugenzi mkuu wa mamlaka. Tatu, kuanzishwa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka. Nne, kuweka utaratibu na masharti ya uendeshaji wa vikao vya bodi. Tano, kuelezea muundo, wajumbe na kazi za kamati ya usalama barabarani. Na mwisho sita, kuelezea vyanzo vya mapato ya mamlaka.
Kupitishwa kwa mswada wa sheria ya usafiri barabarani namba 7 ya mwaka 2003 kutasaidia kuanzishwa kwa kamati ya usafiri barabarani ambayo italeta ufanisi na kupunguza ajali za mara kwa mara visiwani Zanzibar.